Sawa bwana, Kiafrika zaidi tunatazama taarifa za usajili ambazo zinagusa hisia za wasikilizaji wetu.
Ndio.
Kubwa zaidi tukianzia na taarifa ya beki wa kati Che Malone Fondoh kutoka Kameruni. Taarifa zinaelezwa ni swala la muda tu hapa Tanzania kupewa thank you na Simba, lakini kukaribishwa kwenye taifa moja wapo kule kaskazini mwa Afrika. Taarifa hizi zikoje Kachero? Che Malone Fondoh nasikia anafanyiwa hivi sasa vipimo vya mwisho mwisho zahanati.
Kwanza taarifa za kikachero ni kweli kwamba beki Che Malone Fondoh Junior, raia wa Cameroon ambaye msimu uliomalizika ameichezea Simba Sports Club tena kwa misimu miwili, yeye hivi sasa yupo nchini Algeria na leo atakamilisha vipimo vya afya kwa ajili ya kujiunga na USM Alger ya kule Algeria.
USM Alger, okay.
Yes, kwa hiyo yes, kwa kifupi Usma.
Usma.
Ni ile timu ambayo Watanzania wanaikumbuka, ilicheza fainali na Yanga kombe la shirikisho 2022-23 ikafanikiwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo Che Malone Fondoh ataelekea huko. Sasa hapa tunachosubiri ni majibu ya vipimo yataendaje, then hatua za mwisho. Kwa hiyo atakuwa amepishana na Ateba. Ateba alitoka kule akaenda Simba, yeye anatoka Simba anaenda kule.
Okay.
Wadau wanajiuliza DM, na maboko yote yale kapata timu.
Yaani hiyo ni kutoka Simba kwenda USM Alger.
No, unajua kuna uwezekano, yeah, unajua anaweza kaa he is not sweet, hafiti katika mfumo.
Even you are not sweet. Kwenye mfumo ipandishe mic kidogo uwe sweet.
Anaweza kawa hafiti katika mfumo
Ewa, huyu ndo maestro unayemjua sasa.
Eti you are not sweet.
wa Simba, akawa anafiti katika mfumo wa Usma.
Unajua akili zako.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho unachokisema na blanda nyingi ambazo anafanya inategemea. Pia inawezekana ukaangalia labda aina ya wachezaji ambao alikuwa akicheza nao, huwezi jua, lakini kikweli bana ndo kama hivyo.
Walikuwa wanamsababishia maboko.
Amemaliza contract na Simba ule.
Amemaliza.
Na wewe mzungumzia Ateba. Huyu Ateba mwenyewe uzungumzie, nadhani amemaliza contract. Si alikuwa na contract ya muda mfupi.
Ateba tena jamani.
Sasa si ukamtaja Ateba, umesema ameshana Ateba.
Wanapishana Usma kwamba Ateba itoka Usma kuja Simba, Che Malone anatoka Simba enda Usma.
Kwani hujui kama mkataba wa Ateba umekwisha?
Yaani kwamba alikuwa mkataba wa mwaka mmoja tu.
Yeah.
Simba sio kwa tupiga miaka miwili mitatu hawa. Wakati tunaona vijana wanasajili.
Wewe nani alikwambia wakati wanajua? Mimi ninavyojua mkataba mwaka mmoja.
Sawa.
Mkone kamaliza mkataba.
Kwa hiyo atakuwa kamaliza mkataba.
Twende kwa Jonathan Sowah. Taarifa zake mnazo
Maana kumalizika mkataba kwa Ateba maana yake ni kukaribishwa mkataba kwa Jonathan Sowah. Inatajwa hivyo.
kwamba tayari ameshakamilisha mambo yake na wekundu wa Msimbazi Simba.
Imekaje?
Hilo. Mimi ukiniambia kuhusiana na usajili wa Simba, sajili zote za Simba, sajili za Simba sasa hivi ziko chini ya mwalimu Fadlu. Kwa nini wiki za nyuma nilisema Simba haijasajili? Hapana. Kwanza kulikuwa kuna targets. Yaani Simba ilikuwa na targets wachezaji fulani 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 fulani. Kwa hiyo targets zilikuwepo hizo. Sasa hivi ama wiki hii Kuna possibility kubwa ya hizo targets zote ambazo zilikuwa zinazungumzwa, ukaona haraka haraka ni kuna watu wanaingia. Na taarifa ambazo nazo nakwambia, najua Simba wana offload wachezaji wasiopungua sita, kati ya sita na watano na sita wa kigeni watakuwa offloaded, sio? Kwa hiyo wanaopungua wataingia kwenye idadi hiyo hiyo. Hilo moja.
Kama wanatoka sita manake wataingia sita.
Yes, wakitoka sita wataingia sita, wakitoka watano wataingia watano. Lakini sajili zote ambazo zilizoko Simba hivi sasa zilikuwa ni targets. Sio, unanielewa eh? Kuna targets na target ambazo zimekwenda ambazo kwa mujibu wa research nishikilie.
Shikilia hapo hapo.
Haya.
Shikilia bomba, utarudi. Tutakuja kumalizia.
EFM, Nembo ya Taifa.